Asilimia kubwa ya Watanzania wanamfahamu vizuri kabisa mwanadada Zari the Boss Lady kama mwanamke ambaye alipata bahati ya kuzaa na Diamond Platnumz. Lakini pia Zari amefanya Watanzania tuweze kumfahamu zaidi baada ya mambo mbalimbali ambayo Zari anayefanya kupitia Instagram, na sisi tunapata kuyaona kila kitu ambacho Zari anakifanya moja kwa moja sisi tunapata kukiona kupitia mtandao wa Instagram. Zari ni mtu ambaye anafuatiliwa sana, lakini pia watoto wa Zari pia ni watu ambao wanafuatiliwa sana barani Afrika. Hivyo basi inakuwa ni rahisi sana kwa Watanzania mbalimbali kujua kila kitu ambacho Zari anakifanya yeye pamoja na familia yake. Lakini mtandao ndio sosi kubwa ya Watanzania kupata information mbalimbali kutoka kwa Zari the Boss Lady. Lakini kuna mambo ambayo Zari the Boss Lady hajawahi kuwaruhusu watu waweze kufahamu kutoka kwake. Ijapokuwa kuna mambo mengi sana ameturuhusu kuyajua, lakini Zari kuna baadhi ya mambo ambayo ameamua yawe siri, na kiukweli kabisa kuna jambo kubwa kabisa ambalo Zari ameweza kulifanya siku ya leo na kila mmoja ameweza kubaki midomo wazi. Zari amekuwa ni mwanamke ambaye ameongelewa sana kwa wiki mbili au wiki moja iliyopita. Zari amekuwa akishikilia headline sana. Watu mbalimbali wamekuwa wakimwongelea Zari the Boss Lady kutokana na ile video ambayo ilipata kusambaa sana Instagram, na Zari alipata kuita baadhi ya watoto kwamba vitoto vyenu. Hiyo video ilipata kufanya Zari aweze kuongelewa sana kupitia Instagram, lakini pia Zari bado mpaka leo hii ukiingia Instagram anaongelewa sana kutokana na ile video. Sasa kuna jambo zito sana ambalo siku ya leo kwa mara ya kwanza kabisa Zari baada ya muda mrefu ameamua kufanya, na hilo jambo limepata kuzua gumzo kubwa sana moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Ukitaka kujua ni nini haswa ambacho Zari the Boss Lady amekifanya, moja kwa moja hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utaliminya hilo neno, lakini kwa pembeni pale kuna alama kengele, utaminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila siku. Mimi naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Leo hii moja kwa moja kama kawaida yetu tumeamua kutembelea ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady ambao mpaka sasa hivi ana followers zaidi ya milioni 7,800,000. Watu bado wanazidi kumfuatilia Zari kwa kasi sana. Zari the Boss Lady ni mtu ambaye kila kukicha huwa anaposti vitu mbalimbali kupitia Instagram yake, anaposti picha nzuri kabisa, lakini leo hii ukiingia kwenye upande wa Insta story kwenye akaunti ya Zari the Boss Lady ameamua kuposti jambo zito kidogo ambalo Watanzania wengi hatukulitegemea. Leo ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2020, na leo hii ukiingia Instagram watu mbalimbali wanasherehekea siku ya wababa duniani. Hivyo basi kuna mastaa mbalimbali, kuna watu mbalimbali wameposti baba zao, lakini pia kuna ndugu zetu hata sisi tunaona kabisa leo hii wanaposti na kusherehekea na baba zao siku nzuri kabisa ya muhimu ya wababa duniani. Lakini kwa upande wa Zari kuna jambo la muhimu zaidi ambalo amelifanya siku ya leo. Zari kwa mara nyingine tena ameamua kumposti baba yake. Watu wengi sana walikuwa hawamfahamu baba mzazi wa Zari the Boss Lady. Zari alifanya Watanzania, alifanya watu mbalimbali wanaomfuatilia waweze kumjua mama yake mzazi ambaye alifariki kama 2017 hivi, lakini Zari kamwe hatukuwahi kumuona baba yake mzazi. Alikuwa anamposti mara chache chache sana, na ukilinganisha na namna ambavyo watu wanamjua mamake Zari ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo wanamjua baba mzazi wa Zari the Boss Lady. Leo hii Zari amemposti babake kupitia Insta story na moja kwa moja hapo chini amepata kuandika maneno yafuatayo. Amesema, nipende kuchukua nafasi hii kuwatakia wababa wote duniani heri ya siku ya wababa duniani, kwa wale walio hai, lakini pia kwa wale ambao wanatuangalia kutoka mbinguni, heri ya siku ya wababa duniani. Hayo ndio maneno ambayo Zari amepata kuandika siku ya leo akisherehekea siku ya wababa duniani sambamba na kuposti video ya babake mzazi kupitia mtandao wa Instagram siku ya leo. Basi watu wengi sana, kuna baadhi ya watu leo ndio ilikuwa siku ya kwanza kabisa kujua kwamba yule ndio baba mzazi wa Zari the Boss Lady. Basi moja kwa moja kupitia Instagram watu wakaanza kushangaa sana, lakini pia Zari the Boss Lady kuna amezua gumzo, kwa nini aweze kumposti baba yake kupitia Insta story Na sio kumposti kwenye posti za kawaida kama vile ambavyo Hamisa siku ya leo amemposti Majizo, na baadhi ya watu pia wameposti baba zao kupitia posti za kawaida. Watu wameanza kujiuliza kwa nini Zari ameamua kumposti baba yake kupitia Insta story na sio posti za kawaida. Kama kawaida ambavyo unajua Tanzania hawakosi neno la kuongea. Kila ukifanya hili basi neno lazima liweze kuvuma neno lingine. Leo hii watu wanajiuliza kwa nini Zari ameamua kumposti baba yake kupitia Insta story badala ya kumposti baba yake kupitia posti za kawaida. Hayo ndiyo mambo mbalimbali mazito kabisa ambayo yamepata kusambaa sana na kuongelewa siku ya leo. Lakini pia watu wanajiuliza kwa nini Zari hajawahi kuchukua nafasi hata siku moja aweze kumkaribisha yule baba aweze kwenda South Africa, aweze kuonana na wajukuu zake mbalimbali wakina Tiffah na watoto wa Ivan kwa namna moja au nyingine. Ndio swali ambalo watu wanajiuliza sana moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, kwa sababu mara nyingi sana tunaona Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte ndio wanaenda kwa Zari the Boss Lady, lakini hatujawahi kuona picha wala hatujawahi kuona video yoyote ambayo ikimuonesha Zari pamoja na baba yake nyumbani South Africa. Lakini pia Zari amekuwa ni mtu ambaye hamposti sana baba yake kupitia mitandao ya kijamii. Leo ameweza kumposti. Asante sana. Moja kwa moja utaandika komenti yako yoyote. Mimi ni Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila siku. Asante sana na nikutakie siku njema.